Viongozi wa kidini wamekashifu wimbi la kutovumiliana kisiasa linalochochewa na baadhi ya wanasiasa humu nchini. Viongozi hao wanawaonya wanasiasa dhidi ya matamshi yanayoweza kuvuruga amani inayoshuhudiwa humu nchini huku kipindi cha uchaguzi kikikaribia. Hali kadhalika waliwataka Wakenya kuwajali wenzao.
Hii ikiwa Jumapili ya pili ya mwaka 2022, waumini walifurika makanisani kwa ibada ya Jumapili. Viongozi wa kidini walieleza kufadhaishwa na kile walichokitaja kuwa matamshi yasiyofaa ya wanasiasa wakati uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti ukikaribia.
Na tunajua Rift Valley kuna matamshi kama hayo ambao yalizungumzwa, na wakati kulizungumzwa maneno kama haya, nchi yetu ya Kenya ikawaka moto 2007, 2008.
Do not allow any politicians to divide you. And I want also to encourage the church to continue to pray for our nation, to continue to pray for our leaders and even those that are vying for leadership. Because at the end of the day, we will not allow, through prayer, any turmoil to be in our nation.
Katika kanisa la Kipentekoste la Stewards Pentecostal Revival, askofu anayesimamia kanisa hilo aliwarai waumini kufanya uamuzi wa busara kuhusu viongozi watakaowachagua.
Those who fear the Lord, they will avoid extreme, to go to an extreme ya kudivide our nation into tribal grouping. Nasikia hili kundi na hili. As a church, we are together.
Viongozi hao wa kidini wanaitaka Tume ya Uwiano na Utangamano wa Kitaifa kuwachukulia hatua kali viongozi wanaoeneza chuki.
NCIC is an independent body, na tungewaomba NCIC msitumike na wanasiasa.
Na katika kanisa la Shelter of Love, wito uliotolewa kwa idara ya upelelezi wa jinai kushirikiana na Tume ya Uwiano na Utangamano wa Kitaifa kuwachukulia hatua viongozi wanaotaka kulitumbukiza taifa hili kwenye misukosuko ya kisiasa.
As a politician, you need to understand that if there be any form of bloodshed, it will be accountable to you. Because even the word of God says that if any man loses his blood in the hand of another man, that man's blood will be in the hand of the person who killed him. So I would want to urge all the politicians, don't look for votes by using tribalism. Look for votes using the policies that you are going to sell to the nation.
Ruth Wamboi, Darubini.